Unajua hii maisha tunaishi sisi ni watu wenye tunasonga mbalimbali.
Mm. Ah.
Unaweza kuwa leo uko Nairobi, kesho uko Kisumu, kesho uko upande mwingine, umemwacha bibi Nairobi.
Mm. Mm. Mm.
Unaona kunakuwa na shida kubwa sana.
Mm.
Sasa inafaa pia tunajichunga sana.
Mm.
Inafaa pia unaangalia bibi mzuri. Unajua hata afadhali upigie FM mwambie kuja.
Mm.
Unaona?
Mm.
Umpatie kitu yenye anahitaji juu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo maisha tunaishi hii si mzuri pia.
Ah.
Usema tunagongewanga, unagonga je kosa support bibi yako pia wewe unajua unampatia pesa lakini kuna kitu anakosa.
Eh. Eh.
Unajua kama si maafisa wa polisi sisi, maana yetu ni ngumu hata unajua.
Mm. Mm.
Si rahisi.
Ah.
Ama unasema namna gani ndugu yangu?
Enyewe hiyo ni kweli.
Hii ni kweli juu. Sasa wewe leo uko hapa, kesho uko mahali pengine, kesho mahali pengine.
Mm. Ah. Ah. Mm.
Wewe uko na bibi Nairobi. Wewe unafikiri utagongewa?
Eh? Hiyo tagongewa.
Na usifikiri mayai utagongewa.
Naelewa. Ah.
Na simu langu utagongewa bibi. Kesho utakuja utakuta kuna mtoto mwingine mwenye hujui yuko wapi huyo mtoto huyo.
Ah. Ah.
Ametoka wapi?
Ah.
Wewe mwenyewe uko na sura ndogo na kichwa ndogo, nakuta mtoto kichwa ni kubwa, mwili ni kubwa. Sasa unashindwa hii ni mambo gani hii?
Ah.
Unajua hii masaa tukae tukiwa rada.
Ah. I think ni huku kama twende hivi.
Unaona? Unaona? Sasa lazima ukae tu rada ndugu yangu.
Ah.
Hii maneno ni ngumu.
Mm.
Tena sana.
Mm.
Sasa
Huku kuna mitaro basi.
huko mitaro ni mingi, hiyo ni kawaida huko. Unajua huko ni ghetto.
Ah.
Unajua kwa kijiji
Ah. Director uangalie usianguke.
mitaro, mitaro,
Uangalie usianguke. Huku ni kubaya.
mitaro na kila mitaro, masiwe, unaona?
Ah. Ah. Mm.
Kila kitu ni kubwa.
Ah.
Unaona? Kijiji kubwa, mitaro kubwa, mito pia ndio hiyo.
Mm. Unaangalia tu usianguke director hapa. Huku naona ni
Naona nilikuwa napenda ile pande nyingine.
ah.
Unajua ile pande kufikia ilikuwa rahisi.
Ah.
But lakini tuseme hivi ndugu yangu,
Mm. Mm. Ah.
hii kazi si rahisi na lazima pia tufanye kazi yetu.
Ah. Ah. Yeah, sure.
Na lazima pia tukue tuko pamoja.
Yeah, hiyo ni wito ambao tumepewa na itabidi tuifanye.
Unaona?
Director chunga, director chunga.
Na ni kitu imeitwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Unajua hii kazi haupewi ati umejipatia tu, ni mwito.
Yeah.
Sasa unafaa ujitolee.
Mm.
Unaona?
Yeah.
Lakini unajua pande nyingine
Mm.
iko wengine pia wanafanya kazi ni kama si mwito.
Mm.
Ni kama umesukumwa kufanya hiyo kazi, yaani umewekwa pale na pesa, unaona?
Ah. Ah.
Sasa unaona sasa inakuwa ngumu pande yetu.
Ah.
Kuna kitu unaweza fanya unaona hii kitu iko right kabisa, uko mpaka na evidence, lakini kuna mwingine juu ni mkubwa yako anaficha.
Ah. Mm. Ah.
Sasa unaona itakuuma tu.
Director, kuna mtaro hapo nyuma.
Lazima utasikia uchungu.
Kuna mtaro, ruka vizuri.
Unaona?
Ah.
Lazima utasikia uchungu.
Ah.
Sasa sijui watu kama watafanya namna gani.
Ah.
Hiyo inaniumaga sana kwa maisha yangu. Unajua mimi nilijitolea kufanya kazi na roho yangu yote.
Ah.
Unaona?
Ah.
Ndio nikuwe kutoka kwa DCI nikuje mpaka hapa.
Kijana kuja. Unaitwa nani?
Mimi mlinzi.
Ha?
Mimi mlinzi.
Unalinda nini?
Unaitwa?
Tunachunga mbuzi.
Mbuzi gani? Hii ndio mbuzi?
Hapana mkubwa.
Mbona wewe unakaa? Mbona sikuamini kijana wewe?
Mimi nilikuwa nachunga mbuzi, nimepatana na hii mzoga hapa, tulikuwa hata wawili.
Unataka nipige risasi saa hii?
Hapana mkubwa.
Ukae kama huyu?
Hapana mkubwa.
Wewe unajua hii mtu hii?
Tulikuwa wawili. Mimi ndo nimewapigia simu mkuje.
Na sasa umepiga simu na huyu umempata hapa aje?
Amekupigia simu huyu?
Mimi nilikuwa na nini mbuzi hapa. Kupatana nini kapatana na hii kitu hapa. Kuangalia vizuri kumbe ni mtu amefunganishwa funganishwa hapa.
Kwani kijana unachunga mbuzi kwa mto?
Hapana, si ndio mimi hapa ndo maana nachunganga mbuzi kila siku mkubwa.
Wapi, kwa takataka ama kwa sukuma?
Uko masukuma ndio hizi mamboga hapa hivi.
Wewe mbona sikuoni mzuri wewe?
Haki ya Mungu wale mkubwa wewe.
Unajua Mungu ni mmoja, utasema haki ni ya Mungu lakini kumbe umefanya makosa. Mbona sikuoni mzuri wewe? Simuamini huyu.
Uliona yule ambaye alimleta hapa?
Hapana, sikumuona.
Na wewe umempata hapa aje na wengine hawajampata?
Tulikuwa wawili.
Huyo mwingine ako wapi?
Nimemtuma aende police station, aende akanini.
Kufanya nini police station?
Aenda tuende ite maskari akuje.
Umepiga simu unatumana police station bado?
Ndio sasa tulikuwa wawili, tulikuwa tunaogopa. Sasa tuwezi acha mwili hapa hivi na tujue hata nini imefanyika.
Kijana wewe, kijana wewe, afadhali uongee ukweli juu wewe sikuamini hata kidogo.
Ni kweli mimi naandikisha statement yangu wala vile ilikuwa.
Wewe sasa utaandika, lakini kijana wewe sikuamini hata kidogo wewe.
Haina mbaya mkubwa.
Ama nyinyi ndio mlifanya hii kitendo mkatupa kwa mto mkatoa tena.
Haya, hapana, mimi hata watu wote wanakaa hapa hivi wananijua mimi, hata ukiuliza wananijua.
Watu wa gani? Unaona watu hapa wako wapi?
Kila mtu wa hii eneo anajua, ananionaga.
Ndugu yangu, naki ya Mungu, hii inakaa kama mwanamke.
Ni mwanamke
Sasa wewe kazi yako ni kutumia wanawake vibaya alafu unaua, si ndio?
Haya, hapana.
Hii inakaa kama mwanamke hii.
na hata hana viungo vya mwili.
Ah, ya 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 ya.
Hmm?
Amekatwa.
Hana viungo vya mwili. This is so painful. Hii hata sasa sijui tutafanya aje. So kijana, wewe uliona hii mwili hapa saa ngapi?
Kitu saa 3 mimi natokanga kutoa nini mbuzi pale zinalala kitu saa 1.
Mm.
Saa 3 nakujaga polepole polepole hadi hapo. Na nikuja nikaona hapa kuna mwili hapa hivi.
Mm.
Unaona, na singeweza kuja kufungua hii mwili.
Mm.
Ningewacha vidole zangu zikiwa ati ni mimi na nimemuua.
Mm.
Nikamwona nikapiga simu nikuje. Hiyo masaa yote hata mbuzi unaona imeenda huko. Hiyo masaa yote nimekuwa nikiwangoja mfike kwanza.
Kwa hivyo unasema unachoma mbuzi hapa.
Hapa ndo mwalimu wa chunga ng'ombe.
Lakini kijana, mimi sina uhakika na wewe, mimi sikuoni mzuri wewe.
Na
Wewe.
sina kitu mbaya mkubwa. Mimi natembeanga tu na fimbo peke yake.
Sasa nikuulize, wewe ni Waria ama wewe ni Masai?
Mimi ni Masai.
Wewe iko wapi rungu na njora?
Tembea na siku hizi.
Sasa wewe ni jambazi wewe.
Haya hapana. Wewe hiyo ndio umesema mkubwa.
Eh?
Wewe ndio umesema. Mbele huko hivyo.
Unajua kijana, sikuoni mzuri wewe juu hii mwili, mbona hakuna raia hapa? Wewe ndio uko peke yako hapa.
Hapo ukiangalia hapa ni mtu gani anaweza kuja hapa hivi?
Eh?
Mimi hata ni biashara ya mbuzi na amenileta huko. Hapa hakuna mtu anaweza kaa hapa. Hapa kwa mto, hapa kwa miti.
Kwa hivyo wenye umezoea kuchinja mbuzi ndio umezoea kunyoka watu namna hiyo, si ndio?
Haya hapana.
Umezoea kunyoka watu namna hiyo.
Haya hapana.
Afisa, hii kijana inafaa kuchunguzwa sana. Hii kijana si kijana mzuri. Simwamini hata kidogo. Mimi roho yangu imekataa na yeye.
Mm.
Haya hapana, hapana.
Eh?
Na anaweza piga simu hata watu wa kwenyu, watu wa kwetu wakuja waambie vile mimi nakuaga. Mimi nakuaga kijana mzuri sana mimi.
Sasa watu wa kwenyu waliua ama ni wewe? Watu wa kwenyu wanakuja kufanya nini?
Eh?
Utawapigia ukiwa kotini huko.
Na nakwambia vile mimi ni mtu mzuri. Mimi kijana ameokoka, unaenda kanisa kila siku.
Sasa umeandikwa wapi wewe ni mtu mzuri?
Eh? Mimi nakwambia kutoka kwa roho yangu.
Okay, nakuuliza
Eh.
Ah.
unaweza kubali twende na wewe uandikishe statement venye unajua kila kitu, kisha baadaye tukipata uko sawa
Na tukienda na zile mbuzi, nani atabaki nazo?
tukuachilie.
Ile ni mbuzi 100, nani ataenda nazo?
So mbuzi na maisha ya binadamu gani muhimu?
Gani muhimu?
Sasa mimi nimeua kweli mimi. Mimi nimesaidia mali naweza saidia, unaona?
Ni sawa umesaidia, lakini sasa lazima tuende police station uandikishe.
Nimesaidia kama binadamu. Eh. Haya hapana.
Huyu mwenye mlikuwa mchunga naye mbuzi wanasema uchuma police station.
Ah, atarudi.
Mbona viki? Kwani police station ni hapa?
Nyinyi ndio mmekaa.
Tumekaa wapi? Uma tumekaa ama tumesimama?
Mimi na hakuna mali naenda. Kama tunaenda labda tuende na mbuzi zangu zote. Hakuna mali tunaenda na nyinyi.
Kwani unafikiria hakuna gari ya serikali?
Ama ndaandikisha tu hapo hapo statement.
Unafikiria kuna gari ya serikali?
Ah, hiyo ni usu.
Eh?
Ah, hiyo ni usu.
Tunabeba hapa na mbuzi yako.
Ni sawa, ni sawa. Kama tatoshea kwa hiyo gari ni sawa.
Afande bu, nikuulize mwili yako
Mwili nimeona
apart from you.
Hii ni mbaya.
hapana.
Hii ni mbaya hii.
Hii ndio ya kwanza.
Hapana.
Hii ni mbaya hii.
Hii ndio mwili ya kwanza, hata sijaiona kusema kama hii tangu nianze, tangu nikuje hapa hivi mjini, sijaiona mwili yoyote hapa hivi mimi.
Mm. Mm.
Eh.
Na unaishi area?
Afande, hii ni mbaya hii.
Mimi naishi ile ng'ambo ingine huko.
Mm.
Huko ndo naishi.
Okay.
Hii ni mbaya.
So wacha nikuulize tu swali simple. Umewahi sikia watu wowote ambao wanafanya hizi kazi za ulanguzi wa madawa za kulevya hata na nini ya watu, miili ya watu?
Kwa kusema ukweli mimi sijawahi sikia ama kuona. Juu mimi biashara yangu, mimi ni mchungaji wa mbuzi. Ndio nimekuambia mara ya kwanza. Sasa hiyo mambo yote labda tu mwenye anakaa hapa hivi karibu naweza kuambia.
Sasa ndugu yangu nikuulize, nataka kuuliza swali.
Yes, sir.
Hii pande sitaki nikosane na wewe, unajua ukweli wako nitakusaidia. Sitaki kukosana na wewe.
Kweli.
Wewe, hii area umechunga mbuzi kwa muda gani?
Niko na miaka 2 saa hii.
Uko na miaka 2. Wewe kwa hii miaka 2 ni mili ngapi unaonaga hii pande kama inapatikana?
Nilivyosema tu mara ya kwanza, hii ndio ya kwanza, sijawahi ona.
Hii ni mara ya kwanza, hujaiona ingine? Hujaiona ingine kabisa?
Sijawahi ona ingine.
Uko na uhakika kabisa?
Ni kweli?
Now, what you are going to do, upende usipende, tunaenda station.
Hapana mkubwa.
Lazima utaenda tu station. Juu kijana, hakuna vile utakataa kwenda station.
Sioni kama naweza enda.
Kwani kuandikisha taarifa ni kazi ngumu? Si unaandikisha taarifa na unarudi na mbuzi zako mahali unaenda.
Labda ama kama ni kuenda basi tutangoja mwenzangu akuja abaki na mbuzi, mimi niende nikaandikishe statement ndo nirudi.
Sasa nikuulize swali moja ndugu yangu. Afisa wa polisi agojee mwenzako akuje ama niko kazi yangu?
Sasa tutafanya nini sasa? Na mbuzi yenyewe ni ya wenyewe.
Tunabeba wewe na mbuzi ya wenyewe plus na mwili yako, tunaenda wewe utaandika statement pole pole tu.
Mbuzi ni ya wenyewe bana. Sasa hiyo ni kitu iko tu.
Si mimi sina mambo na wewe. Sina mambo na wewe ndugu yangu.
Kama mnaweza niongojea vile mimi nimeongojea mkafika, itakuwa iko sawa.
Hebu fanya hivi ndugu yangu, tuwezi gojea kitu cha kwanza. Na nikuulize, hii kitu imetolewa na hapa? Imevutiwa na hapa, si ndio?
Toleana hapo.
Hapa hivi. Hapa nimevutiwa hapa, si ndio? Hebu kuja hapa wewe kijana, kuja hapa. Kuja hapa, unajua unakaa kutoroka tu wewe, kuja, hebu kuja hapa. Kuja hapa. Umevutia hapa, si ndio?
Pia mimi mkubwa nifuatilia.
Ni nani amevutia hapa?
Lakini inaonekana ni kama ilitolewa na hapo hivyo.
Imevutiwa hapa, si ndio?
Kama ilikuwa na
Mlikuwa mmeitupa, ilikuwa imetupwa baharini.
ni kama imetolewa na hapo hivi. Au mwalimu.
Hii ni sewage ama hii ni nini?
Hii ni sewage, afisa mwenzangu, hii ni sewage.
Hii sio kubwa.
Unaona ni sewage hii. Hii ni sewage hii.
So alikuwa ametupwa hapa. Ni wewe uliitoa ama nani aliitoa?
Eh?
Hapana, si mimi nimeitoa.
Nani ametoa?
Sio wewe hukutoa, wewe umepata ikiwa pale.
Si mimi nimepata tu ikiwa pale. Sasa mtu wa kuitoa ndo sijajua ni nani aliitoa.
Sasa wewe tufanye namna hii. Wewe si ndugu yangu, nakuomba tafadhali twende station uandike taarifa, kuachilie uende nyumbani. Wewe mwenzako unasema anakuja, ako wapi? Ni muda gani tumekaa hapa saa hii?
Ako karibu. Sasa
Wewe hatutakuwa tunaongea na wewe unaniambia ati huwezi enda station.
tena na nini mkubwa?
Nakwambia kijana, nakupiga risasi.
Ha?
Tena na nini mkubwa bwana?
Huwezi enda aje station?
Nimekwambia niko na mbuzi mkubwa na nachia nani
Nakupiga risasi.
Unaenda station
Wachana na mbuzi,
mbuzi huko?
ama uendi?
mbuzi imeshinda maisha ya mbuzi.
Naenda lakini
Twende. Jaribu kutoroka uone.
Kuja hapa. Kuna maswali nataka kukuuliza. Sawa? Na nataka kuwe sawa. Mimi sina shida na wewe. Na kwanza umefanya kazi mzuri sana. Na kwamba umeona hatari na ukaweza
Piga simu.
kupiga simu na tukakuja.
Ni kweli.
Sawa sawa?
Sina makosa yoyote mimi.
Unajua. So, nataka kukuuliza maswali kidogo tu na unijibu kwa umakini sana.
Sawa sawa mkubwa. Niko tayari kujibu hizo maswali zote.
Unanisikiza? Hii mwili vile tumeiona ilikuwa imetupwa kwa ile maji chafu,
Ni kweli, ni kweli.
si ndio? Ulipata ikiwa baridi.
Nimepata ikiwa baridi.
Na tuchukue distance ya umesema ya kwamba wewe ulikuja saa 3, si ndio?
Nilikuja saa 3 hapo.
Na sisi tumechukua like 1 to 2 hours ndio tufike hapa, na kuna jua inawaka, kuna upepo iko.
Nifike hapo. Nawaka. Na masaa yote.
Unadhani ya kwamba hiyo mwili haingekuwa ishakauka?
Ingekuwa ishakauka.
Na mbona iko wet?
Ndio haiwezi kauka mara moja tu hivyo kusema kweli, hata nguo ukianika pale kwa nini, pale kwa balcony.
Wacha kuniambia mambo ya nguo.
Najaribu kukuelezea mkubwa, sina ubaya, najaribu kufafanulia yani.
Unasikia?
Yaani hata kitu haiwezi kauka mara moja, lazima take time. Unaona?
Sio wewe ulitoa mwili kwa maji ukaweka hapa?
Si mimi nilitoa mwili kwa maji. Hata nikidhani labda ni hao machokora wanakuwaga ndani hii maji wakitafuta tafuta mali, walifanya hiyo kazi. Mimi alitoa hii mwili kusema kweli naye sijaona. Mimi nilikuja nikapatana na mzoga hapo kwa imelalishwa. Mimi sina mambo mingi sijui.
So, swali la pili. Hapa ninapoona sioni mahali ambapo mbuzi anaweza akakula na ashibe. Juu hapa naona tu takataka na maji. Ulikuwa unawalisha wapi?
Hii mbuzi natokaga nayo huko. Si hata ni hapa peke yake nalishaga mbuzi. Natokanga nayo mbuzi kutoka huko kwote. Pole pole tu pole pole, nikikuja nikipita nikikuja nikipita nikikuja nikipita hadi huko mbele. Unaona? Sasa yani hii ni barabara yangu ya kupita nikipelekanga mbuzi malishoni.
Umewahi shikwa?
Sijawahi shikwa kwa maisha yangu yote. Sijawahi shikwa.
Hebu nipige simu kwanza hiyo mwili wakujia.
Mimi sijafanya sina makosa yoyote mimi.
Nakuuliza maswali, sio mimi.
Lakini hakuna mahali wanipeleka. Hakuna mahali tunaenda.
Halo afande Roger.
Endelea na huyo.
Ya, tuko hapa na afande. Afande Stupid ndio hayuko na mimi kwa sababu kuna alipeleka vitu vingine. Ya, tafadhali boss. Thank you. God bless you. So,
Naweza enda.
unaenda wapi? Unaenda wapi?
Nimemaliza nini yangu mkubwa.
Unaenda wapi? Sikiza. Wewe hautoki hapa mpaka ile mwili ichukuliwe. Unanisikiza? Na tunaenda na wewe station. Upende, usipende.
Sasa mimi mtanisaidia aje? Niwaambia mbuzi, nimewacha mbuzi bila mtu. Ikikula mali ya mtu huko nitafanya aje?
Mbuzi utakujia tu, lakini nataka kujua jinsi ambavyo mwili hii ilitoka kwa maji ikawekwa hapa.
Na sasa nimeshakuelezea kile kitu najua. Mimi sasa kitu kingine sasa unataka nikueleze, sijui unataka nikueleze nini mkubwa. Sasa nikwambie kusema ukweli, nimekuambia mimi nimepata mzoga nilikuwa nimelala pale. Na nimekuambia vile nimepata mzoga hivyo tu, hakuna kitu kingine mimi najua.
Kuna kitu yoyote unatumia
Haya hapana.
kama mihadarati?
Mimi nakunywanga tu maji peke yake.
Hauvuti bangi,
Hata sijuangi vile nakaa.
haukunywi pombe.
Hapana.
Sasa usaidizi wako kwetu police station utatusaidia.
Nishawasaidia mimi.
Hakuna kitu naenda kufanya ndugu yangu, utasaidika. Bora tuandike kila kitu, ndio utakuachilia uende. Sawa ndugu yangu,
Haina maneno.
uko sawa?
Haina shida. Borako tusifike huko juu, alafu mkwame na mimi.
Kwa hivyo hakuna mtu anakupeleka.
Hakuna mtu anakuwa, yaani nyinyi mmechukua polisi kuwa watu wabaya.
Tumekuwa na wewe hapa. Wewe si rafiki yangu,
Hapana, askari mnaogopewanga sana bana. Unajua nyinyi mnaweza kamata mtu hata bila makosa.
wewe si rafiki yangu.
Ni sawa, nimekusikia.
Kwa hivyo usikuwe na wasiwasi, usikuwe na wasiwasi yote.
Sawa sawa. Haina shida.
Si uko na mimi na mimi ndo niko na wewe, hakuna kitu tutakufanya.
Haina mambo mkubwa.
Sawa ndugu yangu?
Sasa kwa hivyo umesema polisi ni rafiki yangu.
Kwani mimi si binadamu?
Ni sawa.
Namna gani?
Nikubali, nikubali baba.
So tunangoja gari ikuje. Tunaenda na hiyo gari pamoja na wewe.
Napanda gari, napanda na maiti kwa gari.
Kwani si unataka kwenda wapi?
Ai, hapana. Labda tutembee mguu tuendage basi.
Mbona unaogopa? Kwani unaogopa itakunini?
Ah, tuwezi panda.
Ama wewe ndio ulimwangamiza?
Hapana, si na ikiamuka?
Iamke ende wapi?
Eh?
Iamke ende wapi?
Sasa imekufa tena ya mke.
Ah, mkubwa.
Tangu kae na haya hapo ukingoja.
Mbona hajaamka?
Nilikuwa nachezea 18.
Mbona hajaamka?
Nilikuwa nachezea 18. Sijua hizi vitu siku hizi zinafanyikaga real, unaona ati mtu ameamuka na amekufa. Lazima ukae ukiwa radarada. Unaona mkubwa?
Wewe ni mwoga namna gani?
Ai, mkubwa hata yeye anajua ni muoga, ni venye tu mko wawili. Kama nadanganya.
Kwa hivyo unajaribu kusema nini?
Ah, bora tu. Ni utani tu.
Unajaribu kusema nini?
Utani tu.
Anamaanisha anaweza nitoa mbio nikiwa peke yangu.
Ah, sijasema hivyo.
Ningekuja na nitoa mbio na hii rungu yake.
Hii ni ya mbuzi. Hii ni ya mbuzi.
Na sasa wale wanafanya kazi mochari watasema namna gani?
Wewe kijana, kazi umefanya mzuri, lakini investigations lazima ikaweze kuchukua nafasi yake.
Ndio sasa.
Unasikiza?
Ni sawa.
Investigation lazima ichukue nafasi yake,
Nafasi yake.
kwa sababu lazima nijue hiyo mwili ilifika hapa aje na ilitoka wapi. Na ninajua kuna mambo mengi unajua. Umejua mimi nakusoma, ninajua kuna mambo mengi sana unajua.
Hapana. Hakuna mambo mimi najua, lakini kama wewe vile unasema sijui kuanza kuandika juu nimeongea hapa sana hata nasikia sauti karibu kuisha. Tafika huko juu mbaye hata soda baridi nikunywe nikiandika.
Nani akubalie soda?
Ha?
Unacheza?
Hapana mkubwa.
Are you joking?
I'm not joking. Sawa.
Unajua ndo ameanza, mimi sijaanza. Unaona nimenyamaza?
Sawa.
Sijaanza.
Sameni, sameni, sawa.
Nitakulima, nitakulima, nitakulima. Si tafadhali.
Sawa mkubwa.
Utajua hujui.
So wewe and make sure tukifika pale juu kuna dawa tutakudunga, dawa ya kusema ukweli, na tukipata kwamba unadanganya,
Utaropoa kila kitu.
Tena. Tena, yaani hamuniamini si mimi nimefanya hivi.
tukipata unadanganya, you will see.
Utaropoa kila kitu. Utaropoa kila kitu.
Sawa sawa.
Sawa?
Hata Mwenyezi Mungu anajua sio mimi nimefanya hivyo.
Unajua mdomo nasemaga enda kukunia, sio itakunia.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli, lakini hata Mwenyezi Mungu aliyejiona anajua sijafanya hivyo.
Ni hapa nyingine.
Lakini twende ndaandikisha kila kitu.
Hapana, gari imefika.
Ni sawa. Na I think wanakuja hapa moja pia kuingia si rahisi.
Inakuwa ni shida.
Hapa kuingia si rahisi. Kama itaniniwa itabebwa ipelekwe huko kwa gari. Sawa sawa. Itabebwa, wacha wakuje waibebe, alafu tuipeleke kule kwa gari.
Naona ni kama itasimama huko.